Hadithi ya Toba ya Kalia imebeba maonyo anuwai kwa jamii. Thibitisha alama ni 10. Mwandishi alitaka jamii kuiga tabia ya Siri bin Kalia aliyeamua kuheshimu asili yake kupitia kushikilia lugha yake ya Kiswahili. Mwandishi alitaka jamii kuiga tabia ya Siri bin Kalia ambaye aliamua kuiheshimu lugha yake, yani aliheshimu asili yake, hakukengeushwa. Kwa hivyo, pili, mwandishi alitaka kuwaonya wazazi dhidi ya kutotumia mbinu za kifisadi kuwatafutia watoto wao mambo mazuri. Kuwaonya wazazi dhidi ya kutotumia mbinu za kifisadi kuwatafutia watoto wao mambo mazuri. Wazazi wa Siri ambaye ni Kalia aliweza kumuhini Jack ushindi wake, akampea mtoto wake ambaye ni Siri. Huo ni ufisadi ambao ulifanyika. Mwandishi anaonya watu katika jamii dhidi ya kutumia mamlaka yao vibaya, kama vile Bwana Kalia alitumia nafasi yake kumnyang'anya Jack ushindi, akampea Siri ambaye ni mtoto wake. Jamii pia inaonywa kuhusu tamaa na ubinafsi. Bwana Kalia na mkewe walikuwa na uwezo wa kumlipia karo Siri bila kufadhili, lakini bado walichukua nafasi ya yatima. Hiyo ni tamaa na ubinafsi. Kwa hivyo mwandishi alitaka kuonya jamii kuhusu tamaa na ubinafsi, kwamba tamaa na ubinafsi haulipi, ni vibaya. Jamii inaonywa dhidi ya uongo na unafiki katika jamii. Bwana Kalia na Bi Mushewa hawakutimiza ahadi walizompa Jack za kumtunza na kuhakikisha amesoma. Hawakufanya vile, ili walifanya kinyume. Kwa hivyo huo ni unafiki, kwa sababu siku ambayo wazazi wake Jack walifariki, Bwana Kalia na Bi Mushewa waliahidi kwamba watamsaidia Jack mpaka ahakikishe wamesoma na kuhitimu, jambo ambalo hawakufanya. Kwa hivyo huo ni unafiki katika jamii. Hivyo mwandishi alitaka kuonya jamii dhidi ya unafiki. Mwandishi alinataka kuona jamii inaonywa kuhusu dhuluma dhidi ya mayatima, dhuluma dhidi ya mayatima. Jack alikosa kuendelea na masomo kwa kupokonywa nafasi yake na Bwana Kalia na mkewe. Mkewe alikuwa anajua kilichokuwa kinaendelea. Kwa hivyo hiyo ni dhuluma, na anayenyang'anywa ni yatima. Jack alikuwa yatima. Kwa hivyo dhuluma kwa jamii inakatazwa. Kwa hivyo mwandishi anatukataza, anatuonya kuwa tusifanyie mayatima dhuluma. Mwandishi anaonya dhidi ya kukengeuka na kuacha mila na tamaduni za watu. Kwa mfano, Siri hakuweza kukengeushwa, hakuweza kuacha lugha yake ya Kiswahili na kuanza kutumia lugha tofauti. Tabia yake haikubadilika alipoenda pale ughaibuni. Hakufuata tabia za Kisungu. Mwacha mila ni mtu. Jadili nafasi ya mwanamke kama inavyojitokeza katika hadithi ya Pupa. Mwanamke ni laghai. Bi Mtego anadanganya wasichana kuwa anawapeleka kwa udhamini wa masomo na kazi Ulaya, kumbe ni ujanja. Wakikubali hiyo ada, anawapeleka maisha ya ukahaba pale Chenga Ways. Kwa hivyo mwanamke amesawiriwa kuwa Laghai. Mwanamke ni msiri. Mwakuona hakumwambia yeyote kuhusu mpango wake wa kuacha shule na kuenda ng'ambo. Mwandishi anasema kwamba Mwakuona alikuwa msiri kama kaburi. Alikuwa msiri kama kaburi. Hakumwambia hata mama yake kuhusu mpango wake na Bi Mtego kwamba wamekutana na yeye, wamepanga aende, anampeleka ng'ambo. Kwa hivyo ni msiri. Mwanamke ni mwenye huruma au utu. Mashaka alimtuliza Mwakuona. Alikuwa mwenye huruma, alimhurumia Mwakuona aliyejaa kilio kwa yale aliyoyapitia. Tunaona akimwambia Mwakuona, pole dadangu, pole dadangu kwa yale ambayo yamekupata. Hata sisi tumeyapitia hayo hayo, pengine makuu zaidi kuliko hayo umeyapitia. Mwanamke ni mvumilivu. Mashaka alikuwa amevumilia mengi machungu kule Chengaways. Alimwambia Mwakuona, nimepitia hayo na mengine machungu mengi, na mengine mengi machungu. Kwa hivyo alivumilia. Mwanamke ni mwenye tamaa. Mwakuona Mashaka walikubali hadaa za Bi Mtego kwa ajili ya tamaa za utajiri na maisha mema. Ni kwa sababu ya hiyo tamaa yao ya kutaka kuishi maisha poa, maisha bora. Ndio maana Bi Mtego aliweza kuwatia katika mtego wake. Bi Mtego kwa ajili ya tamaa ya pesa anawadanganya wasichana wadogo kuhusu kazi na utajiri ili kuwapeleka katika danguro, na anajinufaisha kutokana na hiyo biashara. Mwanamke ni kitega uchumi. Mwenye Chengaways anatumia wanawake wanaoshiriki mapenzi na wanaume humo danguroni kujiletea pesa. Wanaume hulipa pesa kwa kaunta, kisha wasichana hupata mgao wao baadaye. Mwanamke ni asherati. Mwanamke anashiriki mapenzi haramu kule Chengaways. Japo kuna wale waliolazimishwa kuingia biashara hiyo ya ukahaba kama vile Mwakuona na Mashaka. Hawa hawakupenda, lakini kulikuwa na wengi ambao walikuwa pale kwa hiari ili kufanya hiyo biashara. Kwa hivyo mwanamke ameshauriwa kuwa asherati au msherati, mzinzi. Ni vigumu kwa binadamu kuungama jambo kama hili, ila kwa sasa naona ndiyo njia ya pekee ya kuinusuru nafsi yangu. Weka maneno haya katika muktadha wake. Alama ni 4. Utuambie nani alizungumza, alikuwa na mirejelea nani, walikuwa wapi, na walikuwa kiini ya maneno hayo kuzungumzwa ni ipi? Ni kipi kiini ni kipi? Maneno haya ni ya Bi Mushewa akimwambia Jack Masumbuko. Wamo kwenye kituo cha habari. Bi Mushewa alikuwa tayari kuungama ukatili ambao walimtendea Jack kwa kumpokonya. Wahusika wengi katika hadithi ya Toba ya Kalia ni wasaliti. Eleza kikamilifu. Alama 6. Wahusika wengi katika hadithi ya Toba ya Kalia ni wasaliti. Eleza kikamilifu. Bwana Kalia alimsaliti Jack Masumbuko kwa kumuhini nafasi ya kujiendeleza kimasomo. Muhusika Monica katika riwaya ya Mwisho wa Kosa anawasaliti wale waliomwenzi wakati hakuwa na elimu na hata waliomtunza kwa kuwaona kama hawana maana, hawafai. Monica alipoenda ng'ambo, alienda pale akasoma Kisungu. Aliporudi akaanza kuwadharau wale ambao alikengeushwa. Kwa hivyo aliwasaliti wale ambao Walikuwa wanamuenzi wakati hakuwa na elimu. Alipopata elimu akaanza kuwadharau, hivyo aliwasaliti. Siri anasema alimsaliti Jack kwa kumuhini miaka 7 ya ufanisi kwa kuchukua nafasi iliyokuwa yake. Kwa hivyo Siri alimsaliti Jack kwa kumnyang'anya miaka 7 ya ufanisi, kwa sababu ni Jack ndiye alifaa kusoma miaka 7 katika ile nafasi iliyopeanwa. Sasa alimsaliti kulingana naye. Familia ya Siri ilimsaliti Jack kwa kumlaghai formula alizobuni na kuandika vitabu kwa jina la Siri. Bwana Kalia alimsaliti Jack kwa kubadili matokeo yaliyomfanya Siri kutangazwa mshindi kwa kutumia mradi wa Jack. Bwana Kalia vilevile na Bi Mshewa waliwasaliti wazazi wa Jack kwa kukosa kutimiza ahadi walioitoa kwa wazazi wa Jack ya kumtunza mpaka afike kilele cha masomo. Mume wangu, ninapoandika barua waraka huu, naomba uelewe kuwa wanao wawili wanazidi kuumia. Labda unadhani unayoyafanya ni siri, ila usilojua ni kwamba kila ufanyalo nalifahamu. Fafanua muktadha wa dondoo hili. Maneno haya yalizungumzwa na nani? Alikuwa anamrejelea nani? Alikuwa wapi? Ni maneno ya Bi Suluhu katika barua kwa mumewe Bwana Suluhu. Ni barua aliyoandika Bi Suluhu akimwandikia mumewe, na maneno haya yalisomwa na Abigail ambaye alikuwa kwenye chumba walipopatana na Bwana Suluhu kustarehe. Barua ilikuwa ya kumjulisha Bwana Suluhu kuwa yote aliyoyafanya yalijulikana na mkewe. Tambua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili katika kujenga maudhui. Tambua umuhimu wa mandhari katika dondoo ili kujenga maudhui. Mandhari haya yanajenga maudhui ya usinifu, usinzi. Bwana Suluhu anashiriki mapenzi nje ya ndoa na wasichana wadogo. Kwa hivyo mandhari haya yanatoa maudhui ya usinzi, usinifu. Maudhui haya pia mandhari haya yanatuletea maudhui ya uozo. Bwana Suluhu ana wapenzi wengi na ambao ni wachanga. Anashiriki mapenzi na Abigail bila kujali kuwa atamwambukiza ugonjwa. Mandhari haya yanaibua maudhui ya unafiki. Bwana Suluhu anafikiri kwamba anapendwa na Abigail na hata kufikiri kumuoa, ili yale Abigail anajifanya na hata kupanga. Unafiki unajitokeza pale ambapo Abigail anajifanya ati anampenda Bwana Suluhu, ili hali anataka kufanya nini? Kumuua, na Bwana Suluhu hana habari. Mandhari haya yanaibua maudhui ya ukatili. Abigail anaisagasaga dawa kwa nia ya kumpa Bwana Suluhu ili apate nafasi ya kumuua. Abigail anagundua ukatili aliofanyia mamake Bwana Suluhu alisababisha kifo cha mamake. Hapa ndipo Abigail anagundua kwamba Bwana Suluhu ndiye aliyemuua mamake.
Sasa ukatili unajitokeza hapa. Kwanza, Abigail anataka kumuua Bwana Suluhu. Huo ni ukatili. Pili, Abigail anagundua kwamba Bwana Suluhu alimfanyia mamake ukatili kwa kumuua kwa sababu ya shamba lake. Mandhari haya yanaibua maudhui ya mapenzi. Bwana Suluhu anampenda Abigail na alitamani hata waoane. Anajiona kama mfalme wakiwa na Abigail. Bi Suluhu anampenda vilevile Bwana Suluhu tangu siku ile alimtaka awe mke wake. Kwa hivyo kuna maudhui ya mapenzi. Kuna maudhui ya majuto. Abigail anajutia kuingilia ndoa ya Bwana Suluhu na mkewe baada ya kusoma kisa cha Bi Suluhu katika barua. Alijuta sana. Uwajibikaji. Abigail anaamua kuwajibikia maisha yake baada ya kusoma barua. Moyoni mwake alifanya ahadi na nafsi yake ya kwamba atafanya bidii ajiandalie riziki yake, na hata aliwajibika kwamba hakutaka sasa kumuua Bwana Suluhu. Bainisha hulka nne za mzungumzaji. Mzungumzaji katika barua ni Bi Suluhu, ndiye aliyeandika barua. Sifa za Bi Suluhu ni mvumilivu, anavumilia kusalitiwa kimapenzi na Suluhu, ni mvumilivu. Pili ni msiri, hakuambia yeyote siri za mumewe alizojua. Bwana Suluhu alimuua mama Abigail, ila Bi Suluhu hakuwaambia polisi. Kwa hivyo ni msiri kama kaburi. Mwajibikaji, aliwajibika. Bi Suluhu aliwajibika na kujitahidi kwa kuwalea wanawe peke yake na kuhakikisha hata wameenda shuleni. Aliwajibika akawapeleka shuleni na akahakikisha wanapata chakula. Mwadilifu, anasema angeweza kumfanyia mumewe mengi hata kumpa sumu, ila hakufanya. Kwa hivyo ni mwadilifu. Ni mpelelezi, anafanya uchunguzi wake na kujua mahusiano ya mumewe na wanawake wengi. Mahusiano ya mumewe anayajua kwa sababu ya upelelezi, anafanya uchunguzi wa kina. Mashauri ni mshauri mwema, ni mshauri mwema. Alimshauri Suluhu kumwambia Abigail ukweli. Ukweli gani? Kwamba yeye ndiye aliyeoa bibi yake, aliyeoa mama yake. Yeye kwanza ako na ugonjwa, hakumwambia ukweli kwamba ako na nakama. Alifaa kumwambia ukweli. Kwa hivyo alimshauri kwamba mwambie Abigail ukweli kwamba ana ugonjwa usiokuwa na tiba. Mwenye mapenzi, Bi Suluhu alimpenda Bwana Suluhu tangu siku ile alimtaka awe mke wake. Onyesha toni inayojitokeza toni ya uchungu. Bi Suluhu anaumwa kuwa watoto wake wanaumia kwa matendo na maamuzi potofu ya mumewe. Watoto wake wanapata shida, wanapitia machungu ni kwa sababu ya kutowajibika kwa Bwana Suluhu. Kwa hivyo ni toni ya uchungu. Dhihirisha kuwa kila alilofanya mumewe yalijulikana. Dhihirisha kwamba yote aliyoyafanya Bwana Suluhu, Bi Suluhu aliyafahamu. Bi Suluhu alijua kwamba yule binti wa chuo kikuu aliyepanga hahitimu kabla ya muda wake, aliishia kumtunga mimba na kumwacha bila matumaini. Hayo yote Bi Suluhu aliyajua.
Kwamba Bwana Suluhu alipanga kwamba binti wa chuo kikuu ahitimu kabla ya wakati na akaishia kumtunga mimba na kumwacha bila matumaini. Bi Suluhu pia anafahamu, anajua kwamba hata yule hawara mwingine aliyeishia kumpangia chumba kule mjini ili asijue, alimwambia kila kitu. Bi Suluhu alijua kwamba alimuua Mama Abigail. Bi Suluhu alijua kwamba alimuua Mama Abigail ila hakuwaambia polisi. Bi Suluhu alijua kwamba Bwana Suluhu alinyakua shamba la mamake Abigail na hakusema. Bi Suluhu vile vile alijua kwamba alifuja pesa za wananchi kwa kuwalipa wasichana na wa vyuo vikuu baada ya kula uroda nao. Bi Suluhu alijua kwamba alishindwa kuleta maendeleo kwa kuwa alitafuta mbinu ya kumlipa Bwana Ngoma pesa alizomkopesha za kampeni ya ubunge. Bi Suluhu alijua kwamba Bwana Suluhu amekataa kuleta maendeleo, ameshindwa kuleta maendeleo ni kwa sababu alifaa kumlipa Ngoma, Bwana Ngoma pesa zake. Vile vile Bi Suluhu alijua kwamba hajamwambia Abigail kuwa ameugua na kama ni ugonjwa usiokuwa na tiba. Kinaya kimejitokeza kwa wingi katika hadithi ya Msiba wa Kujitakia. Fafanua. Ni kinaya serikali kujigamba ilivyoleta maendeleo wakati wa kampeni ili hali haijaleta maendeleo yoyote. Kwa hivyo ni kinaya serikali kujigamba imeleta maendeleo wakati haijaleta maendeleo yoyote. Ni kinaya Zuhura anamwambia Machoka kuwa wanafaa kumchagua mtu wao, awe mzuri au mbaya. Kinaya ni kuwa wao ndio wanateseka chini ya uongozi wa mtu wao. Ni kinaya. Zuzu Matata anampigania Mzee Sugu Senior kutolewa seli. Kinaya ni kuwa anapotoka anapata umaarufu kumshinda na kutua uongozi, wanaishia kuwa wapinzani badala ya kushirikiana. Pale matopeni kupiga kura na kutopiga kura ni mamoja, kwani uamuzi wa mpiga kura hauheshimiwi. Kwa hivyo ni kinaya kuwa shughuli muhimu ya kupiga kura na kuhesabu kura, shughuli ya ghasia inageuzwa kuwa mzaha. Uwanjani Mamboleo, sehemu ya viongozi imeimarishwa kwa hema, viti, vinywaji na ulinzi. Ni kinaya kuwa wananchi wanatekelezwa kwenye jua, ili hali wao ndio wanalipa ushuru. Ni kinaya kuwa viongozi wa majimbo jirani wanasusia sherehe za kuapishwa kwa Sugu Junior hata baada ya kugharamia nauli yao ya ndege.